Kazi yenu hii pia inahusiana kwa karibu sana na mambo ya kutenda haki. Nilizungumza pale wakati naangalia ile maabara, na mimi kwa sababu ni mwanamke na huwaga navutwa sana na haki za wanawake. Kuta mwanamume kampa mjamzito mtoto mwanamke, alafu mwanamume anasema mimba hii sio ya kwangu. Mtoto anazaliwa, baba ana kila kitu, mtoto yule anahangaika. Kwa hiyo katika suala la uhalali, kuja kuchunguza uhalali wa baba au mama kwamba mtoto huyu mama yake ni yupi, baba yake ni yupi, napenda sana tuwe waadilifu, kwa sababu nyingi ni kesi za madai pia. Wanaume wengi, I'm so sorry wanaume mliokuwa hapa, lakini ndio ukweli, wanatelekeza watoto wao, wanasema huyu sio ya kwangu, mtoto sio wangu. Matokeo yake mtoto anaachiwa mwanamke, mwananchi, mwanamke anahangaika. Kwa hiyo sisi pia mkemia mkuu inabidi tutoe elimu kwa umma jinsi gani ya kufanya hiyo DNA test, kwamba kuna ya hiari, mkaja wenyewe wote wawili hapa tukawapa fomu, mtasaini, mtakuja wawili pamoja na mtoto, mtasaini, tutawapa majibu yenu. Lakini kama kuna nyingine unaweza ukapitia ruti ya mahakama, utaenda kutumia ile ruti ya mahakama, mahakama itatoa amri kwamba DNA ikapimwe. Kwa yule mtu kishakuwa kuna amri ya mahakama, lazima atakuja hapa, kwa sababu tayari ni amri ya mahakama. Kwa pia tuweke kidogo mazingira ya watu kutumia kupita katika vyombo kama vimesema vya wakili, kuwe na kuandikishiane, iwe tested, alafu ndio mkemia ataweza kupima. Na wakati wa kuwapa majibu yao ni muhimu sana pia tukawa na maafisa ustawi wa jamii, sisi hapa pia tunaporelease yale majibu. Lakini kwa ile kesi ambayo imeenda mahakamani, basi utaratibu wa mahakama utafuatwa. Lakini sisi Waswahili tuna msemo tunasema kitanda hakizai haramu. Chakuwa tena ndo mume umeoa, basi ndo mtoto wako huyo utalea. Si ajabu atakupenda kuliko hata huyo mtoto wako wa halali. Pia unajua mila zetu nazo zilikuwa sio mbaya eh. Kwa hiyo mila pia sio mbaya.